Kikao hiki na waandishi wa habari ili kuwaelezea machache ambayo nimeweza kupanga katika maisha yangu ya kisiasa. Vile Wakenya mnavyojua, mimi niko katika mrengo wa Hustler Nation wa Tanga Tanga, lakini kuanzia siku ya leo mimi nakwenda likizo ya miezi 4. Sitashiriki katika mikutano yoyote ama pilika pilika zote za chama kwa masuala ya kitaifa, lakini nitakuwa nikichukua hii wakati ama hii fursa ama hii likizo kutathmini maendeleo ambayo nimeweza kuyaleta tangia nichaguliwe kuwa mbunge wa Kimilili constituency, nikiangalia na ile ahadi ambayo nilikuwa napatia watu wa Kimilili kwa minajili ya kuhakikisha kwamba miradi hiyo yote inakamilika, na kama kuna miradi ambayo labda nilikuwa nimewaahidi wananchi na sijafanya, niweze kuweka mikakati ya kutimiza ahadi zangu zote ambazo nilikuwa naahidi watu wa Kimilili. Na vile vile hapa kwetu Bungoma kuna mirengo mingi ya kisiasa ambayo yametokea. Kuna mirengo zaidi ya 4. Mrengo wa kwanza ni wa fugufugu langu la Hustler Nation. Mrengo wa pili ambao unaongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Kuna mrengo wa tatu ambao unaongozwa na gavana wa Bungoma akishirikiana na wabunge Wafula Athanas Wamunyinyi na David Simiyu Eseli. Na kuna mwingine mpya ambao umeweza kuanzishwa hivi majuzi ambao unaongozwa na Dr. Mukhisa Kituyi. Na mimi nimeona ya kwamba hizi mirengo mingi ya kisiasa hapa Bungoma itafanya wananchi wa Bungoma na wale wa jamii ya Waluhya kwa jumla wakose kushiriki meza ya kitaifa pale ambapo maendeleo makubwa ama keki ya kitaifa inagawanywa. Na mimi sasa nimejichagua mimi mwenyewe kama yule ambaye ataweza kuleta hizi pande husika zote pamoja, kwa kuwaleta pamoja ili tuendeleshe era ari na majukumu yetu ya kuendeleza eneo yetu mbele kwa masuala ya kisiasa. Na mimi ninapofanya hivi, najua ya kwamba ni kazi ngumu ambayo tutaifanya, na nataka kuhakikishia watu wa Bungoma ya kwamba mimi kuwepo kwangu katika Hustler Movement kunatokana na kuelewa kwamba hii ndio fugufugu ambayo itaweza kutilia ama kuendelesha interest za watu ya jamii yetu mbele. Na iwapo kutafikia wakati ambapo wawache kukua kwamba wale ndio fugufugu ambalo linatilia maanani interest za jamii yetu, mimi nitaungana na wale ambao wanafikiria ama wale ambao wako na nia, wako na juhudi ya kuweka jamii yetu pamoja ili kuhakikisha ya kwamba matakwa na malengo ya jamii yetu inaafikiana. Na cha msingi ama cha muhimu ni kwamba ifikapo mwaka 2022, ni bidii yangu, ni maombi yangu kwamba tutakapoenda kupiga kura za urais, kura za ugavana, kura za seneta, kwamba kura zetu za mkoa wa Magharibi, kura zetu za kaunti yetu ya Bungoma, kura zetu za eneo bunge la Kimilili lazima iende kwa kikapu kimoja ya mgombea urais, ili sisi tukue na nguvu, ili sisi tukue na platform, ili sisi tukue katika hali nzuri ya kuhakikisha kwamba matarajio ama matakwa ya jamii yetu inaweza kutimizwa. Hiyo ndio ya muhimu zaidi. Na kuna wale ambao tayari wameanza kuniambia kwamba safari hii inahitaji hela. Hela pengine ambayo inahitaji ni mafuta ya gari yangu, na mimi ni mjumbe, siwezi kukosa mafuta ya gari yangu ya kuzunguka hapa Bungoma, kuenda pale na Muyamba kwa Wetangula, kuenda pale Ndengo kwa gavana Wangamati, kuenda kwa nyumba ya Mukhisa hapo. Na tukikutana tutakuwa tunaweka maslahi ya jamii yetu mbele, ili tuone ya kwamba hivi mirengo minne ambayo ndio mingi zaidi tuipunguze ikuwe mrengo mmoja au mirengo mbili. Na kwa masuala ya kisiasa ni kuafikiana, ni kuweka mapendekezo kwenye meza, na mapendekezo ambayo ndio ya muhimu zaidi ndio kila mtu anayaunga mkono.
Kwa hivyo hata mimi kama niko katika Hustler Nation nitakuwa pia naweza kusikiza mapendekezo yao, wao waniambie tukikuwa huko kwa Ford Kenya ama kwa mrengo ya Wafula Wamunyinyi na ya Simiyu Eseli, tutafaidika kivipi kama jamii? Tukiwa kwa mrengo ya Mukhisa tutafaidika kivipi kama jamii? Tukiwa kwa mrengo ya Tangatanga vile vile tuangalia kwamba tutafaidika vipi kama jamii, na tuchukue yale mawazo yetu mingi tuyaeke pamoja ili tuweze kukua katika competitive advantage na kama county zingine na kama jamii zingine, ili tuweze kuwasaidia watu wetu kwa muda ambao Mungu atatujalia katika tukiwa kama viongozi.